William Ruto, nilikuwa nimekuambia mapema, nikakuona, nikakuambia hawa watu umepewa kama experts. Hakuna mtu anaitwa expert hapa. Nikakuambia baba Raila Amolo Odinga was a seasoned politician. He knew how to handle you. Unakumbuka wakati Raila alikuwa amekuambia, unajua William, huyu Ruto mimi nimemsoma. Atapiga kelele hapa, atafika mahali atachoka. Hiyo statement peke yake ingekupatia mwelekeo wa kuelewa baba. Wewe ulimuona tu baba eti, na wewe ukasema eti umemsoma sana. Ulimsoma sana. Hawa Ruto, hawa watu Raila alikupatia to your government as cabinet secretaries. Wewe uliamini ni experts. Si ndio? Scandal ya mafuta ilimpata Wandayi. Unakumbuka hapa juzi akijitetea. Huyu anaitwa Joho ameenda underground because mining sector si venye ile kiti ya ugavana alikuwa anarani pale Mombasa. Leo hii Oparanya, cabinet secretary wako, amesema ground kwa Ruto imekuwa ngumu. Future ya Ruto is opaque. Amesema 2027 ni kazi ngumu. Ground ya Ruto imekuwa difficult. Amesema. Na ukisikia ameanza kuongea hivyo, is under pressure. He has become unpopular. Amejaribu imeshindikana. Wale watu sasa Raila alikuwa amekwambia ni experts. Now that it, maybe let me just take it positive that it, ni experts. Sasa Oparanya amekuja out open anasema ni kunoma mazee, ni kugumu. Ruto ground yake imekuwa so difficult, hard. Unajua ni watu wachache Ruto watakuambia ukweli. Nyumbani unaenda. Ukisikia story ya one term, hizi si vipindi, hizi si porojo, hizi vitendawili, ni wananchi wanasema. Hapa nimeona ukisema eti hao watu wanaongea mambo ya Ruto must go na one term. Hao watu wako na akili kweli? Acha nikwambie, unatusi wa Kenya kama wako na akili ama hawana akili. It is not the leaders in the United Opposition who are speaking this thing. Labda kuna mtu bado anaendelea kukudanganya. Watu wanasema one term na wanaelewa maana ya one term. Wanasema Ruto should not serve as president more than one term. It is the people who are saying that. Wanasema Ruto must go because life has become unbearable. People are struggling. Medical insurance called SHA is not working. Education system failed. Businesses are collapsing in the country. Things are not working. No jobs for the young people. So, hao ndio wanasema one term. Mimi nimekuambia, mimi kazi yangu ni kufanya research na ninaileta kwa meza kwa public scrutiny. Naileta kwa public wawe na hiyo ujumbe kuliko kuficha. You will serve as a one-term president because you never took what we used to say serious. Ruto, how did the ODM penetrate in your government? They are the dominants in your government. Watu wenye hawakukusaidia kutafuta kura. Wenye walikusaidia kutafuta kura mpaka ukashinda, wako nje na wewe, ndio wanakuchapa hapa saa hii. Hiyo formula unataka kutumia, utaingiaje two term? So hard, so difficult. Wenye wako umeweka kwa serikali mpaka kwa bedroom ni wale watu walishindwa kutafutia baba kura. Sasa uko na timu hapa inaelewa. Ikiwa basi ulishinda baba genuinely, unajua watu walikusaidia kushinda baba. Na kama hukumshinda baba ulimuibia uchaguzi, basi hiyo timu ndio hii akina Sifuna iko pande ingine. How are you going to win this election? Next episode inakuja. William Ruto. William, I know State House is under tension. You're under pressure because of Emurua Dikirr by-elections and Ol Kalou. Allow me update the country and the Kenyans share this clip. It's very, very important.
Itatupatia the clear reflection what's happening in William Ruto's mind. Check. William, the candidate mwenye alishinda uchaguzi wa nominations pale Ol Kalou ameshinda in the average of 1000 and 1500. It is said ameshinda uchaguzi, alikuwa na ID, alikuwa na mark, alikuwa anafanya vote stuffing, lakini bado ni kura 1168 and 1400 around there. Let me ask the country. Unajua hii siasa ni practical. Ol Kalou iko karibu na hiyo constituency, karibu kura 70,000 almost. Nomination ya UDA number 1 ameshinda na 1500. Look at that matrix. Hiyo hesabu inaingiana kweli? Watu wanapenda UDA. Pili, turnout yenye imejitokeza kupiga kura. It is just so shocking. So shocking. Very disappointing. Unajua ukiambiwa you are a one-term president, there are a number of things we assess like this one now. Kama watu wangependa UDA, tungeona watu wakijitokeza. At least hata kama kura zingepiwa, number 1 ashinde na karibu, karibu kura 7,000, mwenye anamfuata ashinde karibu na kura shilingi, I mean, kura karibu 1800 ama 3000. Inge make sense. Lakini within UDA competition that all candidates cannot reach 3000 votes out of 70,000. Yani competition ilikuwa within UDA. The number one can take only 1,168 votes. The number two, number three, number four combined cannot tally to 3,000. How will you win these elections? Angalia pale Emurua Dikirr, mpaka bibi ya Ng'eno amefanyiwa ukarabati, amepangwa, vipindi zimepangwa mpaka amtusi Gachagua, eti Gachagua alikuwa amepredict kifo ya Ng'eno, ndio mkatae candidate ya DCP because you are under pressure. Because Emurua Dikirr DCP bado iko na ushawishi mkubwa sana in your backyard. And today mnaweza tengeneza vipindi porojo, vitendawili, propaganda ya kutukana mpaka Rigathi Gachagua wa DCP, ndio candidate wa DCP achukiwe na the voters. Hata kama mnaona wale voters wa Emurua Dikirr na Ol Kalou eti ni wajinga, hawatakuwa kwa hiyo extent ya hiyo kipindi mnapanga. Bibi ya Ng'eno anakuja kutusi Riggy G ndio sympathy itoke kwa wananchi. Ng'eno, Mungu aendelee kupumzisha roho yake mahali pema peponi. But hamtatumia Ng'eno kwa kueneza politics zenyu za porojo, propaganda, vipindi na ile pesa mnatumia. Unatumia pesa in your backyard, Ruto, if people have love in you, kama watu wanakupenda, you use this bulk cash, the level of propaganda, porojo to this level because you want to win home. Imagine, acha niwaambie one thing wa Kenya, na this is important. Uchaguzi wa Ol Kalou na Emurua Dikirr si kama itakuwa ile ya 2027. Hapa you use one constituency to borrow a lot of money. How many constituencies in Kenya are you going to borrow money tukifika 2027? People will be busy in their respective constituencies and will deal you as one. Ruto must go. That's the narrative. So hii story yenye unaona yote hapa, you can't, Ruto win. Let every Kenyan mwenye ako sober aelewe what I've just said. Wait for the next episode. William Ruto. There's a time I told you that there will be a mass exodus from your government. Kutakuwa na wakati watu wote 80% wenye mnafanya kazi na wao, wenye mnatembea na wao, Wengi, wengine ni wenye umepatia pesa, wote wata exit from this government in the next 3 months. You just confirm what I'm let and explaining here. A mass exodus. Wachana hii ya Irungu Kang'ata anasema kuna viongozi wengi sana, nimefanya intelligence, nimefanya research, this is my analysis as Enruch, watakuacha wote na utaona. For the past 3 days sijatoa clip yoyote, ni sababu I was doing groundwork research. Nimewaambia nyinyi wa Kenya ambao mnanisikiza hapa, many people in Ruto's government are pretending. That is the truth. They are pretenders. Wengine wanaogopa wakitoka saa hii EACC, DCI, KRA itafika kwa mabiashara zao, kwa manyumba zao, so they are buying time. Kuna wengine wamesema wazi, mimi sitaenda kusimama na chama cha UDA. Let me tell you, Ruto amefika at the apex. He can't move any step explaining anything concerning his win 2027. Those he trusted, wengine wamemwambia mapema, mimi sitakuwa kwa hiyo mlengo wako. Wengi wao, majority, wamenyamanza, they are not saying anything, lakini nimekuja kubreak hiyo silence that people are exiting UDA and Jubilee is the main party that is gonna harvest after this exit from UDA. Then wengine wataingia DCP. Jubilee na DCP ndio itakuwa chama wengi wataingia. Nimewaambia mapema William Ruto, ilikuwa imefika wakati nilikuwa nimekuongeresha kwa ukarimu, kwa upole. Hii kitu peleka namna hii, namna hii, namna hii. Sikiza watu wanasema nini, wananchi wa Kenya wanataka nini. Nikakwambia baba alikupatia watu ambao hawatakusaidia beyond 2027. Wengine walikuwa ma experts. Wameanza kusema wazi kuwa ground ya Ruto imekuwa ngumu. Experts. William, nilikwambia Oscar Sudi, Murkomen, kina Alice Wahome hawatakusaidia. Nikakwambia huyu Kindiki hatakusaidia. Nikakwambia Kimani Ichung'wah hatakusaidia. Nikakwambia Osoro hawatakusaidia. Nikakwambia kina Simba Arati hawatakusaidia. Utaona chenye nilikuwa nimesema mbeleni. Na nikakuona, nikakwambia watu ndio walikusaidia ukaingia Ikulu. Watu watakuondoa kutoka hiyo Ikulu. Wakenya, share this clip ifikie Ruto na Wakenya wengine wote. Wait for the next episode inakuja. Mama Suluhu, Mama Suluhu, Tanzania president. Mama, nataka unisikize kwa makini sana. William Ruto, the president of Kenya, alikuwa in your country. We listened to your speech, Mama Suluhu. Ulisema Gen Z wa Kenya waangamizwe, waumizwe kabla ya 2027. Wasikuje kusumbua hapo usoni. Sawa mama, sawa. We ni mama kando na kuwa rais, lakini ukasema hao watoto watakuja kusumbua hapa mbele. Sijui ni benchmarking Ruto alikuja kufanya Tanzania, sijui ni nini function gani ilimleta Tanzania, but nikasikia umeongea hiyo Mama Suluhu. Uko na watoto, uko na watoto mama, alafu unafikiria Kenya iko kiwango ya Tanzania ama Tanzania iko kiwango ya Kenya? Kenya watu wamesoma. Kenya tuko na katiba. Hakuna nchi ya Kiafrika iko na katiba kiwango ya Kenya. Mama Suluhu, juzi hapa uchaguzi umefanyika ya Tanzania.
Ukapita mienda nini, ukaua watu wengi pande hiyo without caring about lives, so long as uwe president. Hiyo usiadvise Ruto in Kenya. Kumbuka baba mpenda nchi yake, mpenda Kenya, baba Raila Odinga hayuko. Even when you were advising William Ruto, make sure if the trigger comes that yenye ita arouse the people to rise up against this government or against William Ruto, even through the ballot, make sure you have someone who is gonna cool the country. Baba ndiye alikuwa ana cool country sababu alikuwa anapenda Kenya. Hata wakati ameibiwa uchaguzi, baba angesema nchi itulie kwanza because Kenya came first kwa baba kuliko kitu kingine. So hawa wenye mnamshauri, labda Museveni, labda Mama Suluhu na wengine, mkishauri Ruto, make sure you understand the genesis of Kenya. Nimekuambia don't. Suluhu alisema hawa vijana waangamizwe kabla tumee pembe, kabla wamee pembe hapo mbele. Na najua alikuwa anaongelea mambo ya uchaguzi. Usijaribu kurudisha Ruto mahali ametoka. Usijaribu kumwambia Ruto auwe vijana tukikaribia uchaguzi. Kutakuwa na trigger mbaya sana yenye ita subject our country to problems. So nimekuambia in good faith, wachaneni na Wakenya, uheshimu Wakenya. Venye uliongea ukiwa kwako ama nchi yako, ukakuwa na uhuru ya kucriticize our country in front of William Ruto, who is also our president. Nakwambia, na mimi nimeongea nikiwa Mkenya, nikiwa kwetu nyumbani, na nimekuambia, nimekuona, usiingilie uchaguzi wa Kenya, usiingilie Gen Z wa Kenya tu wauawe, hiyo hatutakubali. Wait for the next episode, inakuja.